Siku nyingine Wednesday Night Live ndani ya Azam TV kama kawaida, hapa tupo katika Vitasa. Unaelewa Vitasa maana yake ni kwamba wiki hii tumerudi katika mchezo wa masumbwi, na mchezo huu wa masumbwi basi tunauangalia katika namna nyingine kabisa, kwa maana ya kwamba wiki hii tunaanza kuhesabu mpaka itakapofika tarehe 19 tutaona mapambano ya kukata na shoka, mapambano mengi ambayo ni ya mabondia ambao nyinyi mmekuwa mwaoni, lakini wanafanya vizuri sana na wanatoa upinzani katika gym, lakini na matokeo yao ni makubwa kwelikweli. Lakini pia tutakuwa tunaangalia mapambano mengine ambayo yatakuwepo hapo juu, kwani Enoch Phiri safari hii amekuja kukua kisiki cha nani utakayejua baada ya dakika 25 ya kipindi. Lakini vile vile bondia Twaha Kiduku yeye atakuwa anaulizana tena maswali na mtu kutoka fasi ya Kongo. Mengi mtayasikia, lakini kwa kuanzia kipindi hichi kwa siku ya leo, naye katibu mkuu wa shirikisho la ngumi za kulipwa hapa nchini Yahya Poli, wakili msomi huyu, lakini pia nikiwa na mabondia Mohamed Pesa akiongozana na Najma Isike. Hapa ndio mwanzo wa Wednesday Night Live kwa siku ya leo. Pesa, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Nipo sawa kabisa.
Katika kutia mikataba pale sauti zenu waga zinatoka sana. Hivi vipindi huwa vinatisha?
Hapana. Mimi sauti kukosa kutoka na kutokana na shughuli zangu ninazofanya.
Kwa hiyo kwamba yani kwamba sio kwamba kwa sababu ya kutamba kwamba kuna mtu akija utamnyosha.
Hapana. Kutokana na shughuli zangu ninazofanya ndio maana sometimes sauti inakata fulani. Yeah.
Hiyo imetisha. Najma, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
So fresh kabisa, fresh kabisa, fresh.
Fresh.
Kiuhakika.
Uhakika namaanisha.
Unaua au unapiga?
Naua.
Watu wanajiuliza, hawajaona Wanyamwezi ambao wameingia ingia katika ngumi. Unajua toka Mtemi Mirambo hatujasikia Mnyamwezi zaidi ya Mlundwa ambaye alipigana na sasa hivi yuko katika masuala mengine ya ngumi. Wewe nakuona Mnyamwezi wa kwanza wa kike kuingia katika ngumi.
Ndio.
Niambie, uko tayari?
Nipo tayari.
Umejiandaa?
Nimejiandaa vizuri na nimejipanga.
Keko hatalia.
Hawatalia, wategemea ushindi kutoka kwangu.
Haya, uko vizuri. Yahya, wewe kama unaitwa katika ule mchezo wa zamani, wewe ndio ulikuwa unashika mchanga unasema puta.
No. Puta. Patrick wala. Yeah.
Maana mikataba inakuja, mapromota wanakuja pale, unaangalia kwamba hiki kimepita na kipi hakijapita, na pamoja na kwamba changamoto hazikosekani, lakini bado mmesimama kuhakikisha kwamba mnaenda sambamba na Azam TV katika kuhakikisha ngumi zinasimama.
Naam. Yeah. Yeah. Ndio. Mambo yanaenda kweli.
Ni pambano lingine ambalo linafanyika tarehe 19 likiwa chini ya Mopao Entertainment, na sifa kubwa ambayo amepata Mopao ni kuweza kuleta bondia mgumu mgumu, kwa sababu anahesabika sasa hivi bondia aliyepata mapambano magumu ni Ibrahim Class Mawe.
Yes. Yeah. Ni kweli.
Alipiga goti, alidondoka, alilamba sakafu, lakini akarudi na kushinda.
Yes.
Tunatarajia nini katika pambano hili? Maandalizi yake yako vipi kwa upande wa shirikisho?
Kwa upande wa shirikisho sisi tuko vizuri na kama unafahamu track record ya Mopao kwenye kuendesha mapambano ya ngumi za kulipwa ni nzuri. Nafikiri ni mmoja kati ya mapromota wachache sana sana Tanzania, yani wanahesabika kabisa, yani ambao wanapomaliza mapambano yani yanakuwa yamekwisha, tunafikiria mapambano mengine. Unajua wakati mwingine kuna zile changamoto, pambano limeisha, sijui mara huyu mara vile, lakini track record ya Mopao kwenye eneo la uaminifu na kutimiza yale ambayo amefikia makubaliano na watu ni nzuri. Na kwa upande wetu kwenye maandalizi ya pambano hili sisi kama TPBRC, kwanza tumeshatoa kibali kwake cha awali, ndio maana unaona tunarekodi vipindi, anapata nafasi ya kuruhusu mabondia wanakwenda kwenye interview na nini, ni kwa sababu tumetoa idhini ya awali kwake, na atakapotimiza yale ambayo ameelekezwa atimize, na kwa mujibu wa utaratibu nadhani mwishoni mwa wiki atakuwa ameyatimiza, tutampa sasa idhini ya kufa kwamba pambano hili lipo. Na hapa nilipo leo naweza nikasema kwamba pambano hili lipo, litafanyika kwa sababu taratibu zote kwa upande wa TPBRC lakini pia hata kwa wadhamini wake zimekamilika kwa zaidi ya 70%.
Okay.
Yeah.
Jambo zuri kabisa, na maana yake ni kwamba sasa platform ipo kwa Najma, platform ipo kwa Mohamed Pesa pamoja na mabondia wengine ambao tutawazungumza. Nirudi kwako Najma, kupata nafasi hii kwenda live Azam TV, lakini pia kumpata mpinzani ambaye siku zote umekuwa una hamu ya kukutana na watu kama hao ambao umfahamu ili unyooshe uweze kupiga rekodi zako vizuri. Kwako wewe kuna maana gani?
Kwangu mimi naweza nikasema ni nafasi ya pekee, afu isitoshe kucheza na mtu ambaye hamjuani.
Unaweza ukajiwekea nafasi kubwa, namaanisha vile mnapokuwa mjuani, mnapokutana pale mnafanya kazi. Kwa sababu hakuna ambaye anamjua mwenzie. Kwa hiyo una train vya kutosha, unaenda kwenye vita. Kwa hiyo lazima ujipange na kitu ambacho unachoenda kukifanya. Kwa maana hiyo mimi anijui, simjui, kwa hiyo tunafanya kazi. Yeah.
Na nikirudi kwako, ukiangalia eneo ambalo upo, gym ambalo unafanya mazoezi, ni eneo ambalo limetoa heshima kubwa sana katika ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania. Tukizungumzia familia Matumla, sehemu ambayo walikuwa wanafanyia mazoezi, lakini na kile walichoambukiza kwa watu wa pale. Kwako wewe kukua katika eneo hilo na kama mtoto wa kike, kulikuwa ni kazi rahisi kuingia katika ngumi au ulikuwa unakutana na vikwazo kadhaa?
Hamna, naweza nikasema ni kazi rahisi kutokana ninapokaa mimi ni karibu na jimu. Na kule watu mbalimbali wanafanya mazoezi ya ngumi. Kwa hiyo tangu nipo mdogo naona watu wanaenda mazoezini, sometimes naenda pale kwenye jimu naangalia mazoezi, kwa hiyo nilikuwa napenda ule mchezo, nikajifunza kupitia hivyo. Kwa hiyo haijaleta shida kwangu.
Ulipata bahati wakati huo akina Matumla wanafanya mazoezi au ulikuja tu kufanya mazoezi wakati huo akina Obote Ameme na akina Anthony Matias wanafanya?
Kina Boti ya Meme nilikuwa naenda kufanya mazoezi. Ila kina Matuma Kimikie nilikuwa mdogo sana, sijapata bahati ya kwenda kule.
Bado nitarudi kwako, najua nina mengi sana, na hii wiki ambayo tunafanya interview ndo kwanza tumetoka kuadhimisha siku ya wanawake, alafu nikimwona mwanamke wa shoka kama wewe kidogo nasema sawa, hamna kibesi ile pesa.
Yeah.
Unajua kwanza mtu anapouliza kwanza akiona pesa anasema hapana, hamna mtu anaitwa pesa.
Kweli.
Inawezekana kwamba ni majina yako yote hayo.
Hapana, mimi jina langu kamili naitwa Mohamed Rashid. Hili jina la pesa limekuja kutokana na baba yangu. Baba yangu na haitwi Pesa, ila kutokana na mazingira yake tu ya jinsi alivyokuwa pale baba yake alivyofariki, kuna baadhi ya ndugu walikuwa wanataka kumdhulumu chochote kitu baba. Kwa baba akawa analia sana, nataka pesa ya baba, nataka pesa ya baba. Kwa sasa na watu mtaani na majirani washaeka kama vile jina, wakawa wanamuita Pesa, Pesa, pesa ya baba, pesa ya baba. Kwa sasa mimi nilipozaliwa nikawa naitwa Mohamed Rashid, lakini sasa amenibadilisha jina, naitwa Mudi Pesa. Mudi Pesa, mtoto wa pesa, mtoto wa pesa.
Mtoto wa pesa.
Kwa sababu watu wengi wanijui kama naitwa Mohamed Rashid, wanijua kwa jina Mudi Pesa.
Okay.
Basi hivyo.
Mudi, umepata nafasi hii. Nafahamu kwamba sio rahisi tu promoter akatoka akaja akakufuata akataka akakupa pambano. Umepata pambano hili ambalo litarushwa moja kwa moja na Azam TV tarehe 19. Wewe ukimwangalia mpinzani wako na kile ambacho umejiandaa nacho, ni nini ambacho tunakitarajia kutoka kwako Mudi Pesa, mtoto wa mzee Pesa?
Ya kwanza namshukuru sana promoter kwa kunipa kazi Mopao. Ya na mpinzani wangu sio mbaya, mpinzani wangu ni mzuri. Kwa namheshimu mpinzani. Ya lakini mpinzani ni mzuri, lakini kwangu ataonekana mbaya siku hiyo.
Kwa nini? Yaani nini ambacho kinatupa sasa sisi tunaotaka tulipie kingamuzi, sisi tunaotaka kuja pale kwamba bwana tumemuona Mudi yule akiongea pale, sisi ni timu Mudi Pesa, tunataka tuone kile ambacho akienda nacho, tunatoka nacho, tunashangilia.
Yaani kwamba nimejiandaa vizuri kimazoezi na hapa yenyewe nipo fiti, yani natamani hata iwe kesho nipigane. Ya.
Huko ni kuzuri na nitarudi kwa Paulo. Mabondia mara nyingi tumeangalia hapa mfumo na nitakuja kwako Paul. Kumekuwa kuna lugha ya kupendeza sana pale kabla ya ngumi hazijapigwa. Afuki raundi ya pili, knockout raundi ya tatu, mimi nitamuua huyu katika ulingo. Lakini kuna wakati mwingine anatoka mtu anakuambia nimestaafu ngumi baada ya tu kula makonde pale katikati ya ulingo. Sasa hizi zinakuwa ni swaga au kweli huwa unaamua na bahati mbaya hakitokei kile ambacho umekipania?
Yaani kwamba hakuna mtu anaosema eti oh, mimi nampiga raundi ya kwanza ule raundi ya pili, huyo ni muongo. Kwanza unapomwambia bondia mwenzio bwana mimi ule raundi ya tatu afiki, raundi ya pili afiki, yeye mwenyewe kwanza bondia anakuwa na tahadhari fulani hivi. Kwa hiyo bondia wewe, mimi si kama mimi sisemi kwamba eti bondia anampiga raundi ya ngapi, ila bondia atakutana naye kali atakaa. Simwambii kama ya ngapi atakaa.
Right ya inayouma au left?
Yaani mimi zote zinafanana, hii nauma hii balaa.
Kwa upande wako Najma, kwa swali hilo ambalo nimeuliza, kwa sababu kulikuwa kuna majigambo mengi. Mimi kuna dada nishakaa naye hapa mpaka nikataka kuondoka. Mimi nitamuua. Na kuna mwingine jamaa alikuja hapa akasema familia ya mpinzani wake isipoenda kuomba radhi waje na jeneza. Umeelewa? Lakini sikukiona hicho kitu cha jeneza mpaka ngumi imekwisha.
Yaani hapo kwa mimi mtu ataponiambia, ataponiambia sijui nitapiga kiolo ndio kwanza, sijui hatomaliza. Yaani ndo anazidi kunipa hamasa kwanza nifanye mazoezi zaidi, afu pili anakupa ameniwarranty.
Sikasema kama ataniua kipindi cha pili, basi mimi kipindi cha pili ndo nazidi kufanya kazi. Yaani kama anakumbuka kama amenistua. Kwa hiyo lazima niongeze bidii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anakumbuka kama nikanipa idea fulani hivi hajanikomoa. Na swala kuniua kipindi cha pili cha kwanza ni wasahau.
Ushawahi kula right kali au left kali ukakaa chini na ukasema mimi bwana basi na hizi ngumi hapana?
Ah, sijawahi. Sijawahi.
Hujawahi kulamba sakafu?
Sijawahi.
Kulambisha?
Kulambisha nimewahi.
Umewahi kulambisha? Narudi kwako. Pole. Yaani nakuwa na hamu, unajua muda mrefu sana sijamuona mwanamke wa staili hii ambaye ana confidence, alafu tunapiga story hapa ananicheki kabisa kwenye macho hivi kwamba wewe uliza tu mimi nitakamua.
Yeah.
Na uhakika kwamba hapa kuna ngumi kweli kweli. Sasa Poli, tunaangalia ngumi zimekuwa zikiama maeneo tofauti tofauti kutokana na mahitaji, lakini pia na ubunifu ambao unajitokeza, na changamoto pia zimekuwa zikijitokeza mara nyingi.
Yeah. Yeah.
Mfano kambi zinakuja, nafahamu kwamba mikataba inawekwa hapo, inawekwa kwenye shirikisho, lakini unakuta labda mabondia kwa mfano wanakuja pale, kona imejaa watu wengi kuliko kawaida, wanakuja mtu amepanda amevaa ndala au yuko na vitu tofauti na kile ambacho kinatakiwa kiwepo pale kwenye ulingo.
Yes. Yeah. Ndio, ndio.
Mapromota wanakuwa na sehemu yao, naamini kabisa, na wanabanwa katika mikataba.
Yes.
Shirikisho linabana vipi wale ambao sasa ni makocha wa mabondia, lakini pamoja na mabondia wenyewe, kwamba ili kuikuza hii game lazima kuwe kuna muonekano fulani?
Yes. Yeah, kama unakumbuka, tumeona mapambano yaliyofanyika matatu manne hivi nyuma ambayo yapo kwenye hadhi ya juu, hata la tarehe 27 Novemba ya Ibrahim Class. Sisi kama TPBRC cha kwanza tunachokifanya wanapokuja kusaini mikataba, tunapokuwepo, moja kati ya mambo ambayo tunazungumza ni haya. Kwa sababu pia mwanzoni tulikuwa tuna utaratibu, promoter akitaka kusainisha mkataba wa pambano anamuita tu bondia, anamsainisha, wanaondoka. Lakini sasa hivi tunasema hapana, bondia lazima aje na kocha wake au na mtu aliyekuwa designated by kocha wake. Hilo la kwanza. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza ni kuambia kwamba hapa tunafanya vitu, professionalism lazima iwepo. Kuna maeneo ambayo anatakiwa kufanya bondia, kuna maeneo anatakiwa kufanya kiongozi wa bondia au msimamizi wa bondia. Na mabondia wetu walio wengi kwa sasa hivi wako chini ya makocha wao. Kwa hiyo tunasisitiza makocha waje. Lakini pia Patrick, nikwambie kwa mfano kwenye fight ambazo amefanya Mopao hii edition ya Fist of the Lions, ya kwanza mara baada ya kumaliza kupima uzito tulifanya rules meeting ya mabondia wote, kwamba tuliweka maeneo ambayo tulikubaliana kimsingi kabla bondia hajaja kupigana ayajue. Mojawapo ni hilo, lakini sio tu kwenye watu kujaa kwenye kona, lakini hata utanashati wetu, appearance yetu kama ulivyosema, kwa sababu huu ni mchezo na mchezo, lakini pia ni a TV show. Ni lazima watu waonekane wako smart kwa maana ya usmart. Kama ni tunaenda kwenye michezo basi tuvae athleticism, tuvae michezo kama wana michezo. Kwa hiyo tunasisitiza na naamini kabisa tunapopima uzito tutakumbusha tena. Kwa sisi kama sisi tunakumbusha. Lakini pia kwenye eneo la kutunza makubaliano kama ulivyosema awali, sisi tunakubaliana na mabondia kwa maana ya promoter anakubaliana na bondia na sisi tunakuwa mashuhuda. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kila interest inalindwa, na interest kwa maana ya bondia, interest ya promoter. Kwa hiyo akizingua promoter ataadhibiwa promoter, akizingua bondia ataadhibiwa bondia, mikataba itaheshimiwa.
Mikataba itaheshimiwa. Sasa pesa, wana waga wanazingua sana yani wana. Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa kwenye kona yako, na najua kuna wakati mgumu sana yani kwamba kama round umecheza vibaya unaweza kuona muda mfupi tu ukaambiwa second out of the ring, yani mpaka unashangaa da, nimepumzika kweli. Lakini katika muda ule ambao wenyewe mnautumia unakuta kuna mtu mmoja anakuambia hili, kuna mtu mwingine anakuambia hili, na mara nyingi tumeona mabondia wakirudi hawabadiliki, haswa wale wanaokuwa na watu wengi kwenye kona.
Kwenye kona, yeah.
Wewe kama bondia mwenyewe kwanza unajiandaa vipi na unafanya vipi ili kuhakikisha kwamba una mtu mmoja wa kumsikiliza ili kuweza kufanya kile ambacho amekiona wewe ukiona ndani ya ulingo uweze kurekebisha ukirudi?
Yaani ukiwa bondia usimsikilize yule ambao wa nje. Itabidi umsikilize yule ambao anakusikanda. Alikuwepo juu pale ndio umsikilize. Kwa mtu anaongea wa chini hapo, wewe jifanye kama unamsikia akiwa na mambo yako, unamsikiliza yule ambaye alikuwepo juu. Unaona?
Sasa ukitaka kumsikiliza kila mtu chini huko utafanya nini?
Sasa kuna wengine anasema mwana mimi mdogo wangu huyu na naenda kumwambia hapa. Yaani anatoka huko anakuja kona, kocha anaongea na wewe ukimcheki blaza au mshikaji mwana unamwamini utageuka hivi.
Mimi nitageuka kama vile namsikiliza, lakini mwenyewe kichwani mwangu najua kitu gani nakifanya. Yeah, najua sasa namsikiliza nani. Nitamsikiliza na namuona hivi, lakini mwenyewe najua kitu gani nakifanya.
Najma, unapambana vipi na hali hiyo? Kwa sababu ni jambo ambalo halifichiki, ni kawaida. Kila ngumi utaona watu wanatawanyika, aidha ufanye vizuri au ukafanya vibaya, kila mtu anataka awe kocha wako.
Yaani hapo mimi natia mkazo kwenye mada ya huyu ndugu yangu. Hapo wewe utakayemsikiliza ni wale ambao wanakusekandi kama kocha wako au masekandi ambao wapo special kwa ajili ya kusekandi, wao ndio utawasikiliza. Wale watu wa pembeni wewe utasikia wanachokiongea, lakini huwezi ukageukia kwa sababu ushageuka tena huko itabidi tena wao kila kitu wahamishie kwa mama zako, tuhamishie kwa wale ambao wa nyuma. Kwa hiyo utadili na wanakusekandi tu. Na kusema usikilize huku na huku, mwisho wa siku utosikiliza hata hiki kimoja, utapofeli hapo. Mwisho wa siku unarudi kwenye mchezo ndio vile vile kama mwanzo ulivyocheza.
Sasa kwa mfano katika maandalizi kama haya huwa mnajiandaa vipi kusema kwamba tutakwenda kusiwe na hali kama hii? Maana wanasema kwamba maandalizi yanaanzia nyumbani.
Maandalizi unaweza, yani maandalizi hapo unakuta kocha wako anakuambia kabisa, anakupanga, ni kama hivi tunavyozungumzia hapa. Bwana pale kwenda kwenye ringi, wewe sikiliza watu ambao wanakusekandi tu. Watu wa pembeni usiwasikilize. Unaona kama uliosema mwanzo, mtu ajifanya mimi mdogo wangu, sijui mdogo wangu namjua, ajifanya kujua kwa sana. Sasa vile ndo inabidi mwenyewe ujicontrol. Yaani umsikilize nani? Sasa usema umsikilize wewe ajifanya kujua kwa sana ndo unapofeli. Unaelewa?
Wewe si ulishamsikia maneno Oswald Mtambo wa Gongo? Ushamsikia Mtambo wa Gongo? Ulikuwa ushaanza ngumi?
Au namsikiaga nimesikia sikia.
Unamsikia? Wewe umemsikia? Pole atakuwa amemsikia. Mtambo wa Gongo alishawahi kutoka kwenye ulingo siku moja, anasema aliona mdogo wake anazuiliwa.
Namfahamu.
Lakini yeye yuko ndani ya ulingo.
Anazuiliwa kuingia.
Umeelewa hiyo?
Naelewa, nakumbuka hiyo scenario.
Ilikuwa na snake. Lakini tunazungumza haya. Cha muhimu ni kwamba watu wanaangalia sasa hivi. Nafahamu kwamba siku hiyo Twaha atakuwa anajiuliza tena, anarudia, au kuna mtu alikuja hapa Tanzania lakini watu hawakuridhika kabisa na matokeo ya huyo bondia ambaye anapigana Twaha Kiduku. Sasa kabla sijaja huko, maandalizi yako yamekamilika? Dozi yako iko vipi?
Yaani maandalizi yangu yapo sawa kabisa. Nimejiandaa vizuri, kocha wangu Fadhili Kambe ameandaa vizuri. Ya, nipo fit yani. Yaani hapa nipo fit, hakuna chochote ambao kina maumivu mwilini mwangu. Nasubiria kazi tu.
Kwa hiyo hatutakuwa na kile kisingizio bwana, unajua siku moja kabla bwana niliumia kidole.
Hakuna.
Uko vizuri.
Kila siku nipo mazoezini na nina furaha na kila kitu na morali na mechi. Hakuna hata siku moja sina hitilafu yoyote nilipo. Mimi nasubiria kazi tu yani.
Najma, unakula dozi ngapi?
Nakula dozi ngapi hii?
Yeah, unapiga tizi mara ngapi kwa siku?
Tizi napiga kwa siku mara mbili, siku nyingine mara tatu.
Wanasema wakina mama nyewe au wanawake mnapopigana tunakosa sana knockout za maana kwa sababu mkono sio mzito. Wewe unafanya mazoezi gani kuhakikisha mkono?
Mkono unaonaje kwanza? Mkono mzito.
Naona kama saluni. Uko vizuri?
Hamna, fresh kabisa ni. Jabu nzito, light nzito.
Okay.
Hakuna mkono mwepesi.
Na unaposema kwamba katika ngumi unapokwenda unakuwa tayari umeangaza yale mambo yanapokwenda, na wanasema siri za kivita huwa hazitolewi mapema, bali siku ya tukio ndio siri zinatokeza. Kwa wale wanaotaka kuja kumwangalia Najma, wameona wengine lakini bado Najma hawajamuona, wanataka waje wamuone. Nini cha tofauti watachokiona kwa mabondia wanawake ambao washapanda ulingoni mpaka hivi sasa na kuonyeshwa moja kwa moja na Azam TV?
Mimi kwangu wakae, mtegemee vitu vipya vizuri kutoka kwangu, vitu tofauti hawajawahi kuviona. Vitakapofanana vipo vichache, ila vipo vingine tofauti ambavyo ni mimi kama mimi ninavyo na wao kama wao wanavyo. Yeah.
Poli, uwepo wa mabondia kutoka nje mara nyingine unaleta maneno baada ya mapambano. Mara nyingine mpaka watu wanasema kwa nini wasipigane watu wa Tanzania. Lakini ninavyoona kwenye pambano hili Mopao ameweka level mbili. Kuna mabondia ambao wana upinzani hapa hapa Tanzania, lakini pia ameweza kuleta mabondia wawili waliofika hapa Tanzania na matokeo yao hamna aliyeridhika.
Yeah.
Yaani kwamba kuna jibu ambalo Watanzania walikuwa wanalisubiri kwamba je, hawa mabondia ni kweli walipigwa kihalali?
Yes. Yeah.
O mcheza kwao utunzwa, kwamba ukitaka kumpiga Mtanzania kuna kale kakauli ambapo kanaendelea kwamba lazima umpige kwa knockout.
Yeah.
Kwanza mimi niwaambie mashabiki wa ngumi. Mchezo wetu ukweli ni kwamba una matokeo matatu: kupigwa, kushinda au draw. Lakini pia ni mchezo ambao uko wazi, uko very open yani. Ukipiga ngumi, yani watu wanaona ngumi, wanaona. Ukipiga ngumi ambayo haijafika watu wanaona. Kwa hiyo ni kama ulivyosema, nimpongeze Mopao kwa kumleta bondia ambaye atacheza na Twaha Kiduku ambaye aliwahi kucheza hapa muda mfupi tu uliopita, na matokeo kama ulivyosema yalikuwa ya kushangaza kidogo. Mimi kama kiongozi wa chama siwezi kucomment matokeo, lakini ninachoweza kusema ni kwamba ni nafasi nyingine kwa huyo bondia kujiuliza. Ni nafasi nyingine kwa huyo bondia kujiuliza, lakini pia ni nafasi nyingine kwa bondia wetu ambaye atacheza Twaha Kiduku, kwa maana kuthibitishia umma kwamba katika division tatu za uzito ambazo yeye anacheza, kwa maana ya super welterweight, middleweight na super middleweight, yeye ni bingwa. Ni wakati wake sasa kututhibitishia, kwa sababu amecheza super welterweight juzi tu hapa, anakuja anacheza middleweight, na wakati huo tunakumbuka kwamba yeye ni bingwa wa taifa katika uzito wa super middleweight. Kwa hiyo ni nafasi yake yeye sasa Twaha Kiduku kututhibitishia kwamba yuko vizuri katika hizo division tatu, lakini yule bondia anayekuja kutuambia kwamba pambano lililoisha matokeo hayakuwa kama ambavyo yalitakiwa kuwa. Ni wakati wake.
Na wanasema psychological, umeongea swala hilo. Twaha alipoteza mzazi wake, alale mahali pema peponi, na akaenda kwenye pambano ambalo kwa watu wengine walisema kwamba amemaliza round, na ni vigumu mara nyingi sana kwa mabondia wetu kwenda kumaliza round kwa namna ile.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Lakini psychologically sasa hivi Twaha yuko vipi? Mlingoti chuma, bendera chuma, show show tutaiona.
Bendera chuma, show show. Yani mimi na bahati nzuri huwa najipaga nafasi ya kuwafuatilia wote hawa kwenye wanapokuwa na mapambano yao bila ya wao kujua sometimes, na nafahamu Twaha yuko na morali ya juu kabisa kwa ajili ya pambano hili, na kwa sababu amekuwa akitajiwa tajua utacheza na huyu, utacheza na huyu, hii amekuwa akijiandaa kwa ajili ya yeyote atakayekuja mbele yake, na naamini amejiandaa vya kutosha. Kwake pambano ambalo amekwenda kucheza, mimi ninasema ni kipimo kizuri cha performance atakayoifanya kwenye pambano la tarehe 19. Ni kuambia tu Watanzania, tunajitahidi kwa pamoja kuwaelekeza officials wetu, lakini pia na kuwaelekeza mabondia yetu. Unapopanda ulingoni kucheza, official atazame kile, afanye kile ambacho kimemfanya kuwa pale kama official. Habari ya Utanzania na sijui Uingereza uwapi, hiyo haihusiani kwenye boxing, na tunaona kwenye mapambano yaliyopita Watanzania walipigwa, na ni kweli tumeona wamepigwa. Kwa pia tunatarajia kwenye pambano hili officials ambao watapangwa na TPBRC kuchezesha pambano hili watachezesha kwa haki, hata kwenye mapambano ya Watanzania kwa Watanzania watachezesha kwa haki, watachezesha kwa weledi, lakini pia tutaona haki ikitendeka, kwa sababu sisi kwenye sheria tunasema sio tu haki itendeke, ionekane imetendeka.
Kauli mwanana kabisa nilitaka kuizungumzia, lakini bora wewe umeipigilia msumari kwa upande wa official ambapo kumekuwa na matatizo mengi. Nafsi yako Najma, wanakuangalia hapa, neno lako la mwisho kabla hatujaagana, nini unachoambia tarehe 19 tuje tushuhudie nini?
Tarehe 19 mwezi huu Ubungo Plaza, mje kushuhudia kazi zangu kwa mara ya kwanza pro. Hivyo nawakaribisha.
Kiuhakika mbona kiunyonge hivi?
Hamna, mimi ndonge yangu ni kama mnyonge ukiniona, lakini sio mnyonge.
Haya, tutapima. Ngoja tuende kwa pesa. Pesa, kamera yako hiyo.
Ya mashabiki zangu mlikuwa mnalalamika sana, mbona Mudi Pesa hatukuoni Azamu hivi na hivi nini? Sasa mmeniona. Mopao amefanya kwamba mimi nionekane. Sasa tarehe 19 kuna vita pale kati ya Bagamoyo na Manzese. Aachi mtu salama. Hiyo mtoto atumwe dukani hiyo. Mopao ameleta matatizo siku hiyo tarehe 19. Kutawaka kweli yani. Mashabiki zangu naombeni mje kwa wingi muangalie Mudi Pesa anafanya nini pale. Nimejiandaa vizuri, nipo salama, sina hitilafu yoyote hapa, nipo fiti. Yeah.
Bwana Mudi Pesa, wewe mzaliwa wa Morogoro eh?
Yeah.
Mluguru au Mpogolo?
Ni mkweli.
Mkweli.
Yeah.
Shughuli ipo. Kwa hiyo Wakwele na wale Bagamoyo pale, kama watu wakipita kwa babu, nyumba zile zile. Naam, ni dakika 25 za kwanza hizo ambazo tumeongea na mabondia Mohamed Rashid Mudi Pesa, lakini pia tukiwa Najma Isike. Hilo lingine mimi kwa sababu nimelipenda la Isike tu linathibitisha kwamba ni mtoto wa Tabora, lakini pia tukiwa na katibu mkuu wa TPBRC Yahya Poli. Umesikia mengi sana kuhusiana, lakini hii ni sawasawa kwamba umepata dozi moja. Dozi ya pili itakujia baada ya matangazo. Naam, ni sehemu ya pili ya kipindi na nilikwambia kwamba tutakuwa nabandika bandua baada ya kuangalia kuongea na katibu mkuu wa shirikisho pamoja na mabondia wawili Najma pamoja naye Mudi Pesa. Sasa ni wakati wa kuongea na promota wa pambano hilo Everest Ernest Mopao, lakini akiwa na bondia Jonas Segu Black Mamba. Return of Black Mamba imetimia. Black Mamba alikuwa wapi? Tutafahamu. Kwa nini ulipotea? Tutajua. Mopao, karibu sana.
Asante sana Bwana Patrick Nyembera.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu kwa kutupatia pumzi mpaka siku ya leo.
Naona umekata weight kweli kweli. Hii kazi inaonekana kwamba mabondia watajuta.
Unajua siku zote kama una nia njema ya jambo fulani, kwa hiyo lazima kila wakati akili yako unaipelekea kule.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kurelax. Kila wakati, kila sekunde inapopita unafikiria kwamba hapa nimefanya nini, nifanye nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto ni kitu cha kawaida, na bila kuogopa changamoto huwezi kufanya jambo lolote. Lazima changamoto ukikabiliana nayo.
Huyu Black Mamba ulimfikiria vipi na kumleta hapa? Manake kuna muda mrefu sana watu wanamtafuta Black Mamba yuko wapi, toka apigane na Mfaume, pambano ambalo mpaka leo hii hajathibitika nani alishinda.
Yeah.
Tunamuona Black Mamba huyo kaibuka.
Yeah, ni kweli Bwana Patrick Nyembera. Unajua kampuni ya Mopao Entertainment msimamo wetu ni kwamba ni kuibua vipaji. Hata kama unakumbuka tulivyoanza, tulianza na Idi Mkwela.
Ndio.
Idi Mkwela na Ramadhan Shauri. Idi Mkwela alikuwa hajulikani, lakini baada ya ile fight akapata jina kupitia Rama Shauri. Rama Shauri kipindi kile alikuwa tayari yupo kwenye peak, lakini Mkwela alikuwa hajulikani. Lakini ile nafasi aliyoipata tu akaitumia vizuri. Badala yake sasa hivi Idi Mkwela alipata jina kubwa sana. Kwa hiyo Mopao Entertainment hatuangalii majina ya watu kuweza kuwapa nafasi. Tunaangalia kwamba nani ana uwezo, nani alikuwa na uwezo, amepotea, yuko wapi. That's why leo tumemleta Black Mamba, lakini otherwise Black Mamba mpaka leo angeendelea kusahaulika. Na hata namsainisha alisema Mopao nakushukuru sana kwa sababu mimi hapa nilipo akili yangu ilikuwa ishatoka kwenye boxing. Ilikuwa nifanye mambo mengine tofauti. Nikamwambia basi urudi uweze kuonyesha Watanzania kile ambacho unacho ndani ya talent yako. Ndio maana leo unamuona Black Mamba yuko hapa.
Segu, inawezekana watu wanaangalia Azam TV sasa hivi wasikufahamu, lakini kwa sisi tunafuatilia ngumi, tulioingia maeneo ya ndani, tunafahamu kile ambacho unacho, na sipendi kuongea sana isije ikawa sio yule Black Mamba niliyemuona miaka mingi, niliyemuona akimuondoa mchambuzi wangu au ukisababisha pambano lile likamilike bila kujulikana nani mshindi kati yako na Mfaume, ambalo pia nitamwomba Mopao asainishe ngoma irudi ile.
Kweli kabisa. Ndio. Kweli. Kweli kabisa. Sawa kabisa.
Lakini wapi ulipotea baba?
Mimi baada ya pambano lile 2016, sijua mambo ya ujana, kwa hiyo nilienda South Africa kwa kujua kwamba nitaenda kutafuta maisha katika boxing. Sijua kwa sababu kipindi kile kulikuwa kama vile nimecheza mechi afu mechi ikatoka draw, ikiwa mimi mwenyewe kwa kipindi kile kwa akili yangu nikajua kwamba nilishinda, nilicheza vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoka ile mechi draw, nikawa na hasira, nikasema sasa kwa nini wanatoa mechi ambayo mimi nimeshinda wanatoa draw kwa akili yangu mimi. Kwa nikaona hapa sio pazuri, ngoja nikatafute maisha South Africa. Nikaamini nitaenda kucheza ngumi South Africa ambazo nitasikika tena pia. Yeah, nilifanya hivyo.
Na kutoka 2016 South Africa hali ilikuwaje? Ulipata mapambano, training za namna gani?
Nilipofika South Africa nikaa mwaka mmoja, maisha kutafuta maisha kama wanavyoishi watu wengine, lakini baadaye nikaona nimekuja kucheza ngumi, maana nilishasahau kama nimekuja kucheza ngumi. Kwa hiyo ikabidi nitafute tena gym. Baada ya kutafuta gym, kwa sababu nilikuwa na uwezo mzuri, nikazingatia mazoezi, kwa hiyo nikafanya vizuri, nikapata mechi pale. Kwa hiyo nikaanza kucheza mechi yangu ya kwanza, nilienda kucheza Namibia kutoka South Africa. Kucheza mechi Namibia ilikuwa raundi 12. Ya sema walimpa mtu kwa point. Ila baadaye nikarudi tena South Africa, nikagawa tena pambano la ubingwa. Pambano la ubingwa kwanza, kabla la ubingwa niligawa pambano la raundi 6 ambayo nilishinda. Baadaye kama nilishinda ilikuwa ni Jumamosi, Jumamosi ijayo nikafuatwa tena promoter pale pale South Africa. Bwana, kuna mechi yetu inatakiwa icheze Jumamosi ijayo, ila kwamba wiki moja baada kwamba ubondia kakimbia.
Wiki moja.
Wewe utaweza kucheza Black Mamba? Sababu tumekuona pale uwezo wako. Mimi nikasema nitacheza. Kwa hiyo nikacheza ile pambano vile. Kwa hiyo nilicheza pambano vizuri, nilishinda pambano. Unajua nilishinda pambano nikachukua mkanda ambao ndio hapa WBF, nilichukua South Africa. Yeah. Kwa hiyo nikaa naendeleza maisha yangu tena kule kule.
WBF inatoka kule na God, na alisema hapa kwamba ataleta mikanda kwa mabondia ambao au katika uzito ambao kweli kuna mabondia wenye mvuto. Na Black Mamba kutoka South Africa alishinda mkanda huu. Black Mamba amerudi Tanzania.
Yeah.
Anakuja kushindana au kupigana na bondia ambao Watanzania wengi wanamkumbuka. Walikuwa hawaamini lile pambano kama bondia huyu Enoch Phiri alipigwa na Cosmas Cheka.
Yeah.
Kila mtu ambaye alikuwepo, kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake. Wengine akisema Cosmas amepigwa, wengine akisema Cosmas alicheza vizuri raundi 7, lakini ile spirit ambayo alikuwa nayo Enoch Phiri ya raundi za mwisho kupigana, anavuja damu na kuja mbele kama simba aliyejeruhiwa, inafanya Tanzania wengi sana kwanza kufurahia kurudishwa kwa huyo bondia, lakini hapa wanajiuliza Black Mamba imekuwaje ni chaguo huu mkanda kwako wewe Mopao?
Sawa, hii mikanda ina taratibu zake kwa sababu si kila bondia tu anashindania mkanda. Kwa hiyo kwa WBF Continental Lightweight ni style yake Black Mamba, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba aliushinda kule Afrika Kusini. Kwa hiyo leo hii tunampa huu mkanda aweze kutetea na aweze kukaa kwenye nafasi yake ile ile. Kwa hiyo huu mkanda unastahili kabisa kuchezwa kwa Black Mamba. Si kwamba kila mkanda kila bondia anaruhusiwa kucheza mkanda.
Watu walikusahau sana. Sasa tizi lako liko vipi na unapasha wapi mpaka hapa kuelekea tarehe 19, na sababu siku chache sana.
Mimi nafanya mazoezi katika uwanja wa Kivita. Ya, nafanya uwanja wa Kivita, ipo gym Blati, kina champion Majia kule. Na niko fiti. Ya, niko fiti, nimejiandaa kwa sababu Enoch Phiri ni bondia mzuri ambaye nimemuona, ambaye ni mshindanaji. Umeona, na mimi katika ngumi napenda kupigana, yani mimi napenda nipigane tu, unajua. Kwa hiyo nilivyomuona ile style yake nikaona da. Kwanza nimefurahia kupata mechi ambayo na mtu ambaye anapigana, sio unacheza mechi mtu anakimbia kimbia, mimi sitakage, mimi nataka tupigane kama mimi namwagika damu au mwagika damu. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri. Nimejiandaa sana kwa sababu hiyo.
Bwana, hebu ngoja kwanza. Bado kupigana unapenda sana. Usihapigana Pengo wewe?
Nimeshapiga Pengo, nimempiga.
Wewe uliwezaje kumpiga Pengo? Maana ngumi haziingii kwenye kichwa kama ulimpiga.
Pengo nimempiga kwa akili nyingi sana. Yaani nilikuwa nampiga kama mfuko. Yaani nilikuwa nampiga kama mtu anampiga mwanae yani, unajua.
Wanaacha mambo hayo Black Mamba hayo. Pengo yule Pengo unayemjua mimi unampiga kama mfuko.
Kama mwanangu nimempiga. Pengo nimempiga kama mwanangu. Baada ya Pengo nikacheza na Idi Pialali. Piga Idi Pialali KO raundi ya 7. Hajamaliza raundi ya 7.
Bado ni Black Mamba yule yule mwenye mkono ambao ukinyooka kama sumu ya nyoka imeruka.
Tena kwa sasa hivi kwa sababu kwamba nimepitia mambo mengi hapa katikati, nimekuwa mtu na hasira zaidi ambazo sio za mwanzo. Mwanzo nilikuwa sina hasira, nilikuwa na za utoto, lakini sasa hivi nimekuwa na hasira na maisha, kutokana na maisha nayaona na watu nawaona ambao mabondia ambao ni wa kawaida tu, lakini wapo level nzuri. Na mimi nataka nifike level zao. Kwa hiyo sasa hivi nina sumu zaidi ambazo watu hawaishii kuniona. Yaani kwamba nitaingia kwenye ringi, watu hawajategemea kwamba kitu tofauti. Yaani zaidi wanavyomjua Black Mamba.
Black Mamba yule ambaye unamfahamu.
Yeah.
Sasa twende katika swala hilo hilo ambalo unalizungumzia. Wakati wewe unaondoka na unarudi hapa, Azam TV imeamua kujikita moja kwa moja kuhakikisha kwamba nyinyi mnaonekana, lakini pia kuweza kupata mapromota ambao wana uwezo wa kutenda haki kwa kile wanachokizungumza wanapokuja kuweka mikataba, tofauti na kule ulipotoka. Najua ushapigwa sana hela.
Ndio. Na hicho ndio kimoja hapo ambacho kweli nilibaki hapa kutokana kulikuwa kuna mambo yalitokea na makocha zangu, ila kwamba ningeweza kwenda nchi nyingine, ila nikaona mbona ngumi sasa hivi Tanzania zinafuatiliwa, nikaona kabisa Azam umeingia, nikaona siwezi kwenda sehemu yote, ngoja nitulie kwa sababu ngumi hapa nyumbani naweza nikafanya vizuri kwa sababu sasa hivi zinafuatiliwa. Kwa hicho kimefanya pia kimenipunguza spidi ya kwenda huko, na ndio maana nimebaki nyumbani, nataka kuwaonesha Tanzania kile kipaji ambacho kwamba mpaka South Africa wenyewe wananililia mpaka kesho. Nataka niwaoneshe Black Mamba yule. Yeah.
Umepigana Latvia mara ya mwisho. Experience yako iko vipi? Na hasa kwa watu ambao wanataka kwenda Europe. Maana tunaona watu wakienda Russia, wakienda huko Ulaya ya huko, kwa mujibu wa Dullah Mbabe, wote huwa wanadondokea matumbo.
Yeah. Kweli kabisa kule watu ni wagumu, Na hata mimi pia bondia naenda kucheza naye kwa sababu alikuwa bondia bora na hizo mwaka 2019. Kwa hiyo hata watu pia mimi nafasi yangu wanajua mimi nitapigwa mapema. Ila kwamba mimi Black Mamba kipindi mimi mechi za kutoka nje ndio mechi ambazo mimi nafanyaga vizuri. Kwa mimi nilijipanga zaidi, nilipofika pale watu walinidharau kama walivyoniona, kwa sababu yule bondia alikuwa na mwili mkubwa. Na tulipima pale unajua. Kwa hiyo siku ya mechi kila mtu alishangaa ambacho kilitokea pale. Walipokuwa wananiona mimi na kilichotokea kwenye ringi walishangaa, sababu nilicheza raundi 6. Hizo raundi 6 sikupoa hata raundi moja. Na yeye ndo alikuwa mtu ambaye anaomba pambano liishe. Ina maana mpaka pambano limeisha raundi 6, yeye nimempasua, alikapasuka kila sehemu. Lakini mimi nimetoka ambapo kama sitaka kupigana. Na baada ya matokeo kutajwa kwamba yule jamaa kashinda, wazungu, sababu ile ilikuwa ni arena, nilicheza TV ya ligi ya arena. Kwamba arena wazungu karibu wazungu wote. Wazungu walikuwa wanazomea. Kwa hiyo jamaa kwa aibu promoter akasema, akapanda kwenye ringi akaja kuwatangazia wale wazungu, bwana huyu nitamleta mwezi wa 5 kuja kucheza na huyu jamaa ubingwa, kwa sababu kwamba nyinyi wenyewe mmempenda. Lakini ndo kipindi kile sasa cha ugonjwa umeingia. Kwa sikuweza kurudi na ile connection tena nikaipoteza. Na hapo katikati ndo kuna mambo tena yakaingiliana, nika nimestop training. Na sababu mapromota wengi kwamba walikuwa wanipi mechi, na hata kuna baadhi ya mabondia mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Mimi kwanza hapa mimi nacheza miuzito mitatu tofauti. Lakini kwamba mabondia kucheza mbio wanacheza Black Mamba wanakataa. Mtu ataja anataka dola 20,000 hapa Tanzania, mechi labda ya Manyara ataka dola 20,000 au mechi ya Kines dola 20,000. Umeona? Kwa hiyo walikuwa yani karibu wote wananiogopa mpaka sasa hivi, mpaka nagewa mtu wa nje. Anataka kama nitakupa simu wewe wapigie makocha zao, bwana bondia wako atakiwa acheze Black Mamba, watakupa jibu. Wananiogopa afu sijui kwa nini.
Kwa hiyo na wewe umepata tabu kama alipata Ibrahim Class kwa muda mrefu ya kutokupigana.
Ibrahim Kasi mimi naona kama hajapata tabu kwa sababu mimi natoka South Africa, itakuwa leo kuja kucheza na yeye. Anataka milioni 40 kucheza na mimi.
Class anakukimbia naye. Bwana, mbona wa jamaa zangu wanakaa pembeni hapa, mbona patamu sana Mopao?
Anataka kucheza na mimi.
Yes.
Yaani najua kwamba sasa Class hakutaki.
Sababu Class mimi Class Nasibu weight tofauti.
Mfaume hakutaki. Nasibu tofauti. Huwezi kushuka pale zaidi. Ehe. Mfaume.
Ibrahim Class nilipiga naye muda mrefu.
Yeah.
Mechi katoka alipiga kwa point.
Okay.
Baada ya tangu kipindi hicho ilikuwa 2009. Mimi nikafanya mazoezi nataka rematch. Mpaka leo hii wataka milioni 40 nikucheza na mimi. Hasa mechi ya Kines mtu atakupa milioni 40? Au mechi labda si ya Manyara, maana kwetu ndo Manyara, Kifa, mtu ana milioni 40. Kabla kuja kucheza mimi na maana nilikuja Tanzania kutoka South Africa kuja kucheza mechi hapa IBF. Hapa nilikuja kucheza IBF na Mkongo. Lakini haikuwa Mkongo. Wa kwanza alikuwa anatakiwa Class, akasema nataka milioni 40. Nikamwambia mwacheni Class, mimi namtaka bondia yoyote. Nikamwambia Mfaume asemaje? Mfaume ataka milioni 15. UDPR hataki. Kwa hiyo wote hawataki. Na kwa kuthibitisha hilo, yani sio wao tu, na kama kuna mabondia wengine wakali, promoter muda wote mimi nitapocheza mechi hii, bondia yote anajua na mkali katika weight 3, kilo 61, kilo 63.5, kilo 66. Na uwezo wa kucheza hizo weight 3 vizuri. Naomba waniletee kazi. Nipo tayari.
Mopao umeisikia hiyo shughuli. Mimi kwangu mimi Mfaume na Class nao tutawauliza.
Hiyo nimeisikia.
Lakini anasema kwamba mabondia wote wamekuwa wakimkimbia, na nimesikia hayo.
Sawa.
Kuna baadhi ya mabondia kwamba huwa hawataki kupigana na mabondia wengine na kuweka dau tofauti tofauti, lakini kazi hiyo hapo Mopao. Na sisi tunapoelekea katika pambano hili, kuna watu wengi wanataka kuja kumuona Black Mamba. Haya anayazungumza ni ya ukweli au ni ya uongo? Sasa Mopao, huu mkanda umeshafika, maandalizi yetu yako vipi kwanza?
Yes. Ndio. Sawa sawa. So far Bwana Patrick Nyembera, maandalizi yako vizuri. Tunaendelea kuyamalizia. Kwa hiyo Watanzania tu wakae tayari kwa ajili ya kuona mapambano mazuri siku ya tarehe 19 mwezi wa 3 pale Ubungo Plaza. Waje umuone Black Mamba na pambano mengine ambayo ya utangulizi. Tutakuwa na buti ya kike ambayo ni Najma Isike, yeye ameturn pro akitokea JKT, na yeye pia ana uwezo mkubwa huko, amefanya mambo makubwa huko kwenye amacha.
Kwa hiyo ni kidunda wa kike huyo.
Ni kidunda wa kike huyo. Kwa hiyo wenye uzito wao nadhani wajiandae, kwa sababu hiyo kazi utaona yapo Ubungo Plaza, nadhani wao watapata majibu sasa. Ya, nikija kwenye point ya msingi hapo mabondia kwamba wanachagua mabondia wenzao. Mimi sishauri kwamba bondia achague mtu kwenye kupigana. Kwa sababu wewe ni bondia tayari. Na nia yako ni kufanya mambo ili utimize ndoto zako. Sasa kwa nini uchague bondia? Bondia ana uzito wako. Kila sifa ambayo unayo wewe na bondia pia sifa hiyo hiyo anayo. Kwa nini umuogope?
Kwa hiyo mimi nawashauri wa mabondia tu kwamba mradi wewe ni bondia, yeyote anakuja mbele yako kwa uzito wako, pigana naye. Kupoteza ni jambo la kawaida kwenye mchezo. Lakini watu wanaogopa kupoteza kwamba labda jina langu litashuka. No. Kupoteza ni moja ya mchezo pia. Kwa hiyo wapigane. Mimi nashauri wapigane. Uzito wako umekuja, saini, pigane. Yeah.
Na katika hili tulikuwa tunalisubiri tukisikia kutoka kwako. Mambo ya Twaha yashatimia, chuma gani kinatua hapa nchini?
Twaha Kiduku tutamletea Beberiko Shibangu Kayembe.
Bebe Liko Shibangu Kayembe.
Shibangu Kayembe, mtoto wa Kinshasa atatua hapa wiki ijayo kwa ajili ya kuja kumkabili Twaha Kiduku. Na tukikumbuka kwamba Shibangu Kayembe alipigana mara mwisho na Mwakinyo.
Yeah.
Fight ilikuwa production ya kubwa sana ya kutosha.
Kubwa sana.
Kwa hiyo tuone Twaha Kiduku maandalizi yake atakavyojiandaa kuja kumkabili Shibangu Kayembe. Wakati Kiduku kila siku anamtaka Mwakinyo, namtaka Mwakinyo, namtaka Mwakinyo. Sasa Shibangu alipigana na Mwakinyo. Fight ilikuwa ngumu sana. Je, yeye Kiduku atatupa nini siku hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 3? Kuonyesha kwamba yeye kweli ana uwezo wa kupigana na Mwakinyo.
Bwana, kwanza nipe tano kwanza.
Asante sana.
Hii tano kwanza. Hii tano. Umekubali hii tano? Kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi kwenye magrupu.
Nimekubali.
Yeah.
Mwakinyo analeta mabondia ndizi, sijui hivi namtaka Mwakinyo. Sasa Twaha kapewa mtu ambaye pigana na Mwakinyo.
Alipigana na Shibangu na Shibangu Kayembe.
Na Shibangu Kayembe. Na Shibangu alipopata ofa hii kwanza alisikiaje? Ulimwambia kwamba huyu mtu ambaye anataka kupigana wewe anataka kupigana na Mwakinyo.
Shibangu Kayembe ni moja ya mabondia ambao hawachagui mechi. Kwa maana yeye ni mpambanaji. Kwa hiyo aliposikia tu Kiduku tunataka kukupa fight na Kiduku, akasema it's okay. Mimi niko Kinshasa, manager wangu yuko South Africa, fanyeni mawasiliano, mimi niko tayari kupigana naye. Kwa hiyo hii watakuja kupigana uzito wa middleweight. Wakati ile ya Mwakinyo, Shibangu alipigana uzito wa super welterweight, kwa maana kilo 69. Kwa hiyo kwenye 72 mpaka 76 katikati ndio atapigana Kiduku na mwenzake Shibangu.
Ambapo Shibangu alikuwa anasema napapenda zaidi hapo.
Yeah, super itakuwa ni middleweight.
Middle.
Yeah.
Kwa hiyo tunafunika funua kuanzia chini mpaka juu.
Ni kawaida ya Mopao Entertainment wanapoandaa mapambano yao, ni kazi inapoanza mpaka mwisho ni kazi. Nadhani mwaka jana Watanzania waliona Ibrahim Class tulimletea Mzambia Simon Ngoma.
Yeah.
Watu waliangalia ile mechi kikawaida kawaida, lakini kilichotokea pale siku ile nadhani ni historia mpaka leo. Napigiwa simu nyingi Kibaha, Dar es Salaam nzima, mikoa ya Arusha, Mbeya, napigiwa simu nyingi sana. Mopao umetuletea kitu ambacho kweli nafsi zetu zime. Kwa hiyo na hii pia nawaahidi Watanzania kwamba waje Ubungo Plaza siku ya tarehe 19 mwezi wa 3 pale Ubungo Plaza, waje waone buti kuanzia ya kwanza ni ya moto mpaka ya mwisho ni ya moto.
Wala unanikumbusha na ni mtu mmoja tu alitoka South Africa akaleta challenge ya maana sana.
Ndio.
Akabadilisha ngumi katika uzito wa juu. Marehemu Thomas Mashali, rais wa ghetto.
Ndio.
Nyinyi wote huku mitaa hii kila mmoja anasema rais wa ghetto.
Rais.
Baina Mazola nimemtoa kwa sasa hivi.
Yeah.
Anajua sababu, atakwambia kwa nini nimemtoa.
Sasa.
Sasa nani anarithi kiti cha Mashali? Mfaume anasema yeye ndio rais wa ghetto. Pengo anasema yeye. Fadhili Majia anayengaa anaenda huko Mbagala anarudi anasema yeye bado rais wa hilo ghetto.
Okay.
Sasa nani rais kweli wa hilo ghetto? Ni kweli Black Mamba wewe ndio umerudi kuchukua eneo lako au unataka kutupiga porojo tu tunaolipia vingamuzi tunaona ngumi dakika mbili huko chali?
Yeah. Mi Black Mamba kwanza ni mtu ambaye kwanza nilishakuwa karibu sana na Mashali ni katika enzi za uhai wake. So unajua ningesema kwamba mimi ndo naweza nikaa next rais wa ghetto. Lakini mimi naona Mashali ni Thomas Mashali na tabaki kuwa Thomas Mashali, si unajua. Kwa hiyo mimi hapa tunachotaka tu kuhakikishia Watanzania, mimi ndabidi nitengeneze brand yangu. Si unajua nitaitengeneza brand yangu kama mimi kwamba kila mtu atajua Segu ni nani na nitafanya nini, lakini kwamba siwezi kuwa Mashali sababu Mashali mwenyewe ana vitu vyake vingi na yeye mwenyewe hata angekuwepo asingeweza kuwa mimi kutoka mimi mwenyewe na vitu vyangu vingi. Yeah, ni hivyo.
Kwa hiyo Segu, nini ambacho unakiona katika mabadiliko? Tumeangalia mapambano mengi, umeyachungulia mapambano mengi.
Yeah.
Nini ambacho tumekikosa? Ladha gani tumeikosa katika ngumi uzito ambao unaenda kupigana wewe, ambayo wewe Black Mamba utairudisha?
Kwanza mimi kwanza ambayo lazima nitairudisha kwamba mchezo wa ngumi, mchezo wa kupigana. Mimi ni katika mabondia ambao tunapigana, yani, si unajua? Yaani kwamba hatukubali kushindwa yani. Si unajua yani kwamba mimi nimefundishwa kupigana nizimie, sio nipigane nitoke pale, nipigane nizimie kwenye ringi au nife.
Yaani mnyama.
Yaani ndio makocha zangu walivyonifundisha. Kwa hiyo tunataka tuambie tu mashabiki waje kuona ngumi zinavyopigwa. Sio watu wanashikana shikana, wanakumbatiana kumbatiana, wanaogopana ogopana, rudi nyuma.
Mimi nataka tupigane, yani tupigane kweli. Unapasuka napasuka, watu wanaona kwamba mambo yanavyoenda. Na hivyo navifanyaga sana, lakini ninakuta kipindi ndo kama hivyo wananikataa. South Africa wenyewe, South Africa wanahama uzito. Mimi nilikuwa kilo 61, lakini wengine wanashuka 58, wengine wanaenda juu. Na naamini iko kitatokea hapa kwa sababu kwamba zamani tu wananiogopa, mpaka sasa hivi wananiogopa, na nikiwaonesha hiyo show ya kesho kutwa sidhani kama mabondia wao watakubali, na mtaona wenyewe. Najua mimi nitakuwa napata mechi za nje sababu nawajua staili zao, ni watu waoga, unajua sio wapambanaji. Kwa hiyo ndugu mwananchi, mimi nakushauri uje tarehe 19 Ubungo Plaza. Njoo ni ngumi, si unajua ambazo utakaa mwenyewe utaogopa, ni utasema kweli ni bondia na ni mpambanaji. Kwa hiyo nachoshauri tumje Ubungo Plaza, muone ngumi nzuri ya za kuvutia.
Unyama unyamani.
Nyama nyamani.
Tiketi zetu zinaanza kutolewa lini? Sisi ambao tunapenda tupate mambo yetu mapema kabisa, tayari umeshapanga na senta zetu za kuanza au bado tusubiri kidogo?
Tiketi nadhani kuanzia wiki ijayo tarehe 13 zitakuwa tayari na zitakuwa katika kategori mbili. Atakayewahi kununua tiketi ataipata kwa shilingi 20,000 kwa mzunguko. Atakayechelewa ina maana ataipata kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo nawasihi tu wananchi wapenzi wa ngumi waweze kuwahi tiketi, na ile VIP itakuwa 50,000 atakayewahi. Ukichelewa ina maana utakuta pale 70,000. Kwa hiyo ni vizuri kuwahi mapema, na tutafanya weigh in kwa maana ya zoezi la uzito mabondia wote siku ya Alhamisi wiki ijayo tarehe 18 pale Ubungo Plaza. Pale pale Ubungo Plaza tutafanya weigh in. Kwa hiyo siku hiyo pia tiketi zitakuwepo kwa ajili ya mtu wote ambaye atakahitaji kwa ajili ya kununua tiketi.
Kuna vyombo vingi vya habari vingependa kuja kupata maswali. Lini unafanya press conference kwa waweze kuja kuwahoji na kufahamu, kuwaelimisha wananchi kuhusiana na pambano hili la mtu mgumu mgumu Mopao ambalo ni mara yani ni tokea aanze bado hajaleta mabondia ndizi.
Sawa. Press conference itafanyika Ijumaa kwa maana ya tarehe 13 kesho kutwa. Leo Jumatano, kwa hiyo kesho kutwa Ijumaa itakuwa ni press conference. Na hii press conference tutaifanyia pale ofisi zetu za Mopao Entertainment kwenye mtaa wa Shauri Moyo, jengo la Moyo Plaza, ghorofa ya 6. Kwa hiyo tutakuwa pale, nadhani Azam TV pia watakuwa live na vile vile vyombo vingine vya habari. Ni ruhusa kwao pia kuja kuchukua habari kwa sababu tunataka Watanzania wapate message kwamba kuna mchezo wa ngumi umeandaliwa na vijana wapo kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo waje kuchukua habari tarehe 13 mwezi wa 3 pale Moyo Plaza kwenye ofisi za Mopao Entertainment.
Okay. Kitaa hali iko vipi? Maana yake najua hiyo kipengele chenu kwenda huko sasa hivi kumekwisha kuwaka moto. Kisawa sawa.
Sawa sawa.
Najua unahama kushoto kulia, sparring unapata ya sawa sawa, maana yake nafahamu kwamba mabondia wa Tanzania mnapopata bondia kutoka nje huwa mnakuwa kitu kimoja na kufanya sparring.
Kweli. Sawa sawa.
Sparring yako ya mtaani au umeingia jeshini?
Tunashirikiana. Mi sparring zote nafanya. Jeshini sijaingia, sema wanajeshi wanakuja tulipo sisi. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana nao na baadhi ya mabondi wengine kutoka gym tofauti tofauti. Kwa hiyo yani ni kwamba nimecheza sparring yani zaidi ya raundi 500 yani ukizihesabu tangu nilipoanza kuzicheza. Kwa hiyo kwa katika sparring haina tatizo. Yani mimi hapa nipo tayari kwa mchezo. Na hata kama mchezo ungekuwa baadaye baada ya lisali moja ilikuwa niko tayari na kuwaonesha watu kitu kizuri. Yeah.
Sasa mimi nasema mwana, pandisha mzuka, kamera yako hiyo hapo. Waambie wana wewe ni nani na kwa nini waweze kuja katika pambano hilo.
Naitwa Jonas Segu Black Mamba au wenyewe jina la zamani 2016 mnaita Weka Tuweke. Ya tarehe 19 nataka tukutane Ubungo Plaza. Najua mashabiki wangu wengi mmemisi, yani mmemisi vitu vingi kutoka kwangu. Na mimi nawaahidi siwezi kuangusha, tukutane kwa wingi. Jos, yani jiamini, yani amini hivyo. Yeah.
Babu, mfwetu.
Yeah.
Unjani mfwetu?
Ah, ngiyaphila. Yeah.
Kabisa. Wana na South Africa.
Kabisa. I want to tell my fans from South Africa, I'm going to defend my title. So I'm ready for everything.
Mzulu huyo kasahau Kizulu, anaongea Kiingereza tu Mzulu huyu. Mopao. Piga Kizulu hapo. Piga Kizulu hapo. Umepiga nini? Umepiga nini kosa? Osa.
Kosa.
Mopao.
Yes brother.
Naam, tunakamilisha kipindi lakini nini kitakachotuleta Ubungo Plaza tarehe 19?
Kwanza pia nichukue na fursa hii kuwashukuru Azam Media kwa kunipa nafasi nyingine kwa mara ya pili sasa wamekuwa wadhamini wakuu Na vile niwapongeze kwa sababu hao ndio wanafanya sasa hivi mchezo wa ngumi uweze kujulikana mikoa yote, nchi zote. Lakini before tulikuwa bado thamani yetu ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa hilo nawapa big up sana na uwapelekee ujumbe wangu kama Mopao, anawapenda sana na msituchoke, muendelee kutusupport. Kikubwa zaidi siku ya tarehe 19 mwezi wa 3 pale Ubungo Plaza, wapenzi wa ngumi waje kwa wingi sana, kwa sababu mapambano yetu sisi ni kawaida, kwa mapambano yetu sisi ni burudani. Mwanzo wa pambano mpaka mwisho ni burudani. Mwaka jana waliona na mwaka huu pia wataona. Kwa hiyo Mopao kama Mopao, kutokana na uzito wa jina la Mopao, ndio maana tunaumiza kichwa sana kufanya mambo mazuri madi wa Tanzania waweze kufurahi, kwa sababu kuitwa Mopao si kazi ndogo. Anayejua Mopao maana ya Mopao kwanza anashangaa. Huyu Junior ambaye ni meneja wa Shibangu, last time alikuja kwenye pambano la Alex Kabangu aliyepigana na Itaba.
Yeah.
Alisikia mimi naitwa Mopao, alistuka sababu yeye ni Mkongo. Kwa hiyo alistuka kwanza, Mopao huyo nani? Mbia Kumongai Mopao. Okay. Kwa hiyo tunafanya mambo makubwa kutokana na jina lenyewe. Kwa hiyo hatutaki kona kona. Kwa hiyo nawakaribisha sana Ubungo Plaza, mje kwa wingi, viingilio ni rafiki wa kila Mtanzania. 20,000 ukiwahi mapema, 30,000 getini, 50 VIP ukiwahi mapema, ukichelewa 70,000. Karibuni sana.
Na mtakao kuwa mnaangalia nyumbani, wale ambao mnaanza kulipia vingamuzi vyenu, lipieni mapema. Hii gloves hii bwana ambayo inaanza kuniletea matatizo sasa hivi. Weka hapa, shughuli. Ukiangalia mkanda huu hauna longolongo. World Boxing Federation, WBF. Sawa. Alafu ukiuvuta kwa karibu unaona kabisa hii division ya wapi? AFRICA Africa. Sawa. Hiyo ndio Africa. Na huu Segu ana utamani tamani hapo. Unaweza kuona kwa macho ukileta mzaa mzaa. Unaweza kuona kwa macho.
Mimi muona mkanda wangu, kwa hiyo siwezi kumruhusu mtu auchukue.
Ndio.
Kwa hiyo utabaki nyumbani.
Utabaki nyumbani.
Utabaki kwenye iko wapi kabati lake ile nini sanduku lake, utatulia nyumbani.
Makabati. Safi sana.
Hawezi kutoka nje ya Tanzania.
Hayo ndio maneno ambayo anayasema Segu kwamba huwezi ukatoka nje ya Tanzania. Kwako wewe ni maandalizi tu, anza kuandaa pesa yako kwa ajili ya kuja kushuhudia pambano hilo. Yaani wanasema piga nikupige, huyo ndio Black Mamba. Wakati huo huo Black Mamba akitoka tu, mzee wa show show anapanda kuonyeshana kazi na Alex Kabangu. Wewe unasubiri nini sasa kulipia kingamuzi chako? Tune Azam TV uweze kupata taarifa zaidi kabla ya pambano hilo.